Mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Ndeiya huko Lower Shamata katika kaunti ya Nyandarua inaomboleza baada ya mwanaume kumuua mkewe kabla ya kujitoa uhai. Kisa hicho cha kuhuzunisha kilitokea leo asubuhi. Naibu kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyandarua Kaskazini, Paul Saitoti, amesema uchunguzi unaendelea kubaini ni nini hasa kilichomfanya Nganga kutoa uhai wake na wa mkewe.
Ugomvi wa kinyumbani baina ya Anthony Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 41 na mkewe Wairimu Njeri mwenye umri wa miaka 35 uliishia kwa majonzi. Majirani wao katika kijiji cha Ndeiya eneo la Shamata kaunti ya Nyandarua wamepigwa na bumbuazi baada ya kusikia habari hizo za mauaji na kujitoa uhai.
Wale wanaoana ni afadhali wakae chini, waongee pamoja, wasikilizane na waone jambo ile wataweza kubaliana, hiyo maneno imalizike.
Ningewasihi na niombe kwamba waweze kuelewana au waombe wale wako karibu na wao waongee vizuri, ndio matatizo nyumbani yaweze kukoma.
Naibu kamanda wa polisi wa kaunti ya Nyandarua Paul Saitoti, ambaye alitembelea eneo la mkasa, alisema kuwa uchunguzi unaendelea na kubaini nini hasa kilimfanya Ng'ang'a kumuua mkewe na kujiua.
Mtu akiwa na shida kama hiyo ya nyumbani, inapaswa kuwa awaeleze wakuu wa dhehebu lao, aidha kanisa ama msikiti, ama pia waende kwa administrators. Na pastors pia wanaweza kusaidia kuliko mchukue hatua hivyo. Marafiki pia wanaweza saidia. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu kwa wenyeji wa hapa, na tunasikitika, tunasema poleni kwa wale waliofiwa.
Kulingana na majirani, mume huyo ambaye ni baba wa watoto wawili alimkata mkewe shingo akitumia shoka na akafariki papo hapo.
Tukakuta mahali huyo kijana alikuwa amejitia kitanzi kwa miti na akaaguka, na hiyo miti alikuwa amejitia kitanzi. Sasa alikuwa amekaa hapo kwa mchanga.
James Mwangi ambaye ni jirani alisema kuwa alisikia kamsa, ila kwa bahati mbaya walipowasili kwenye boma hilo wote wawili walikuwa wameshakata roho. Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau amekashifu kitendo hicho na akawataka wanandoa kutafuta njia mbadala za kusuluhisha mizozo yao ya kinyumbani. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.